Mchumia?
Waiza bora na sai mara kadojo la sempa gora moyo mchafu kadondora wacha utata kambunge aloibiwa kura mwizi sio mchumia juani.
Yani.
Nafanya wizi, ukabaji, ubakaji, wanachumia juani kweli hawa? Kwenye kipindi cha wahenga, mimi ni profesa. Nimekuja kuhakikisha walimwengu wanajua nini kuhusu wahenga. Kwa maana nimekuja kuunganisha walimwengu na wahenga. Je, walimwengu walipoambiwa kwamba mchumia juani hulia kivulini, wenyewe walijua wanamaanisha nini? Tukawaangalie walimwengu wanalipi la kusema. Bana, mambo vipi?
Salama mjomba, habari yako?
Uko vizuri?
Alhamdulillah, nashukuru Mungu.
Mimi bwana nina swali moja kuhusiana na wahenga.
Ndiyo. Uliza tu.
Bwana, wahenga waliposema kwamba mchumia juani hulia kivulini, walimaanisha nini?
Mara nyingi wahenga usemi wao huwa unakuwaga wa mafumbo. Yaani hawaongei ile moja kwa moja kama ilivyo tafsiri. Mchumia juani ula kimvulini, na maana unapochumia kwenye shida lazima utafute ule sehemu ambayo imetulia. Yaani unatafuta kwa tabu, lakini baadaye unakula kwa utulivu.
Ndio maana ya wahenga.
Ndio maana ya wahenga.
Wewe unachumia wapi?
Mimi nachumia juani na nachumia kimvulini.
Mimi naona huko kivulini hapa.
Hapana shehe, kwa sababu nikitoka nje juani nafanya kazi za kupaua juani, yani kwenye kimvuli ni muda mchache sana.
Kwa maana yake wahenga hawakumaanisha kivuli kinachokiona.
Hawakumaanisha kimvuli unachokiona. Yaani wamemaanisha kimvuli ni sehemu ambayo, kwa sababu mathalani umetembea kwenye jua sana, au ukafika sehemu kuna mti. Mandhari ya kwenye mti na hapa ambapo sehemu kuna jua ni tofauti. Ukifika kwenye hata mwili wenyewe unaona hapa nipo sehemu yenye utulivu.
Kuna watu wakawa wanasema kwamba ukilia kivulini ni maana ya kwamba ni sehemu ambayo umekingwa na jua. Sasa dai ina jua lote hili kweli mtu utaweza kulia kivulini?
Kivulini inawezekana ukala kivulini kwa sababu mtu hauwezi ukala kwenye jua chakula, lakini sio kwenye maana ya wahenga. Nimekwambia wahenga huwa wanaongea mambo kwa methali, kwa sababu hiyo iliongelewa hapo ni methali. Hata tulivyokuwa tunasoma shule ulikuwa unaandikiwa methali alafu unatoa ufafanuzi wa methali. Methali kila siku, kwa mfano mtaka cha uvunguni sharti ainame. Maana ukiwa na shida lazima upambane.
Sio kwamba ukitaka cha uvunguni lazima uiname.
Sasa hivi wanabadilisha, wanasema ukitaka cha uvunguni unainua kitanda. Sio kweli, yani sio, haina maana hiyo. Ina maana kwamba ukitaka cha uvunguni, yani ukitaka kitu ambacho kimejificha lazima upambane, kwa sababu maisha ni fumbo. Katika kulifumbua ndio hicho kitu ambacho kiko uvunguni, huwezi ukakiona wewe.
Kwa sharti uiname.
Ndio wanasema ukifate, yani upambane.
Kifate. Lakini ukinama muda mwingine uwe makini.
Sasa ndio hiyo misemo ya kibinadamu ya kawaida vijana wa sasa hivi. Kwa sisi wahenga, yani zile methali zimetusaidia sana, haswa mimi vile zimenisaidia.
Vijana.
Kwa sababu zamani ulikuwa uambii kimefungwa, hata kwenye Biblia, kwenye Qurani, hakuna Mungu alivyoongea moja kwa moja, ameongea kimafumbo, ameongea kimifano.
Sawa, asante. Lakini sasa wewe katika huu msemo wa wahenga, wewe unaona umekusaidia nini mpaka sasa hivi?
Ndio. Huu mchumia juani au umenisaidia sana kwamba nipambane baadaye ili nitulie, nitafune matunda yangu ya haki, sio ya uongo uongo, kwa sababu mwizi sio mchumia juani, anayedhulumu sio mchumia juani, yule anayekula kihalali ndo anaitwa mchumia juani, ambaye ni mmoja wapo ni mimi.
Ulia kivulini. Kwa hiyo mwizi, wabakaji wote hawachumii juani.
Wale hawachumii juani, wale wanachumia tu kwa njia zao ambazo hazieleweki, sio sahihi.
Wale wanachumia wapi? Sasa wahenga hapa inabidi wabadilishe kidogo kwa sababu na wenyewe wanachuma.
Wao hawachumi. Anayechuma ni yule anayetafuta kwa haki ambayo Mwenyezi Mungu katuongoza.
Kwa hiyo wale ambao ameteka, ameiba gari, ameua, amepata hela, hafu baadaye anaenda kula starehe. Kwa hiyo hajachumia juani.
Huyo hajachumia juani. Huyo ametumia njia za shortcut. Yaani tuseme yule amechumia kwenye moto.
Wahenga wana kipengele.
Sio kwenye kipengele gani labda shehe?
Inabidi waongeze tena. Sasa hapa wezi wengine
Methali kila siku haziwezi kubadilika mpaka dunia inaisha, methali haiwezi kubadilika.
wao wasiongeze tena.
Nani methali haziongea, labda zitoke methali mpya kama maneno ya Kiswahili ambapo mapya kila siku yanatoka maneno mapya, basi zitoke methali mpya.
Nilikuwa namaanisha kwamba kwenye mchumia juani ulia kivulini wangetuachia sisi wanaotafuta hela ya halali, alafu wanaotafuta hela ambayo sio ya halali wapewe methali yao.
Mara nyingi kila siku wanaotafuta hela ambayo sio kwa njia halali sio watu sahihi katika dunia. Hata Mungu mwenyewe aliwakataa. Mungu kaumba wanadamu tutafute kwa halali. Mungu kaumba tule cha halali ambacho sio cha haramu tusile, kwa sababu miongozo yote ipo katika dini. Yaani yote katika Qur'ani ipo, katika Biblia ipo, miongozo yote ya maisha ipo. Maisha sahihi unachotakiwa mwanadamu aishi. Haijasema mtu ukabe, ufanyeje, uzini, vyote hivyo ni vitu ambavyo havipo katika mfumo wa maisha ya kibinadamu ya kawaida. Hii methali ipo katika mfumo wa maisha ya kibinadamu ya kawaida, yule ambaye anatafuta kwa jasho. Sio kama hivi utafuta kwa jasho, sio utoke jasho. Mwingine anatafuta ndani ya hisia, na maana yule anayetafuta kwa njia za halali ndo mtu anayetafuta kwa jasho. Hata yuko ofisini yule anatafuta kwa jasho AC kubwa, lakini wana maana kwamba mtu unaitafuta kwa njia za halali ambazo Mungu anazipitisha.
Umenipa funzo kidogo, kwa maana ya kwamba hawa wanaojiona ni wezi vibaka hawachumii kabisa juani, hata wasilie kivulini kabisa.
Hakika wale hawachumii juani. Kwanza hatuwaiki katika kundi letu sisi la watu ambao mchumia juani ula kivulini, wao hawapo.
Wahenga, tuna mtihani wahenga. Sasa bwana, kuna kavesi fulani hivi nimesikia unapita nako.
Ndio.
Mimi nataka sasa unipe kionjo bwana, huwezi kuwa na kipaji kimoja hiki. Mimi najua una kipaji kingine, hebu nipe nipashie kidogo.
Mimi hakika kipaji ninacho, na kipaji cha useremala, na kipaji cha kujenga, na kipaji cha hip hop. Mimi ni mwana hip hop. Kwa sababu hip hop hivi nasema hivi, kwanza nitakuanza kidogo. Nitaanza utu uzima dawa, japo maisha magumu lakini mimi bado sijapagawa. Najua sikubugi kuingia kwenye haina noma hiyo, kwangu mimi ni kama kawa. Ukiwa mtu mzima hunabudi kujituma kama hivi, na ninapokosolewa sio lazima tu kununa. Mi nite Baba Fei, mi nite Baba Hamisa na itikadi ya kuvumilia visa. Mi napenda amani, sipendi vita. Yani hapo nimekupa vina na maneno.
Nipe nyingine, nipe nyingine.
Anasema mimi mawaidha bora na sai mara kadojo la sempa gora, moyo mchafu kadondora, wacha utata kambunge aloibiwa kura, fungua kamba kwenye shingo, muda hauna shaka bado sisi tuna mekibingo, tumeshapewa kwa darasa la ufanisi, wameanza kunielewa, wanameza kama dua, chini ya jua hakuna wa kunizingua, kwa sababu mama alinihusia nisitoe macho kwenye kula, maana moyo ndo dhamana, siongopei mi kwa sura, unasema karibu basi, na roho mbaya na chuki zao binafsi, kipimo hichi hakina haki. Hizi ndio harakati za kitaa.
Nimekusa pabaya ujue.
Sana.
Wape au inatosha?
Wewe tu, mimi hapa mpaka asubuhi tunakesha kwa sababu nina za kuandika na nina freestyle.
Watatuibia, hem tuache, tutakuja siku nyingine.
Watatuibia tuache. Inatosha wahenga.
Wahenga bwana, tulikuwa tuna mlimwengu mmoja. Sasa kama profesa naye kuja kuangalia, je, walimwengu wanayafanya kweli ya wahenga? Leo tumepata mawili. Sasa wahenga wana la kujibu kuhusiana na wezi, vibaka, watatuambia wenyewe wanalia wapi na wanachumia wapi. Sisi bwana tuna swali moja. Wahenga waliposema mchumia juani hulia kivulini, wewe unahisi walimaanisha nini?
Mchumia juani ulia kivulini. Yaani yoyote au unaweza kusema binadamu yoyote katika harakati zake za kazi, anawezekana anafanya kazi kwa ugumu, anapata shida, anapitia situation ngumu ngumu, lakini siku moja katika harakati zake hizo anazozifanya za kupitia shida na dhiki, siku moja basi lazima tu atapata.
Kurelax.
Ndio mimi kwa uelewa wangu ninavyoelewa kwamba mtu yoyote anapopambana kwenye shida, mwisho wa yote, mwisho wa hizo shida ndio hivyo, lazima tu ataenjoy, atakuwa maisha, atakula matunda yale ambayo alipatia shida huko nyuma, then huko
Nina swali jingine. Wale ambao wanafanya wizi, ukabaji, ubakaji, wanachumia juani kweli hao?
wachumie jua jamani, huo mseleleko. Kwa sababu mtu mpaka anaamua kwenda kukaba, ina maana anategemea nguvu ya mwenzie, mwenzie hangaike, ataabike, atafute kwa shida afu yeye aje amnyakue. Kwa hiyo huyu hatuwezi tukasema kwamba yeye anachumia juani.
Anafanyaje?
Jamani, huo mseleleko kamseleleko.
Kwa hiyo huo ni mserereko.
Huo mseleleko.
Kwa hiyo anategeshea
Yaani huyu anarahisisha maisha. Pambana peke yake kutafuta, anaona kama kazi ngumu, sijui niseme hivyo ndo tutaelewana.
kwa maana anapingana na wahenga.
Wewe unachumia wapi?
Chumia wapi? Mimi nachumia juani alia.
Sawa, sikia, tufanye hivi. Kwa mfano ni wewe. Wewe unapenda kuchumia juani kulia kivulini au unapenda kuchumia kivulini kulia kivulini?
Mimi napenda kuchumia juani ile kivulini.
Una huo ubavu?
Ninao.
Mtu akitaka wewe uchumie kivulini ulie kivulini utakataa?
Inategemea. Nataka nichumie kivulini afu nile kivulini. Nataka nifanya mimi nichumie kivulini nile kivulini labda kwa mume wangu tu. Lakini mwingine hawezi ukaniambia tu nataka uchumie kivulini ule kivulini. Kuna wengine unaweza ukachumia kivulini afu mwisho wa siku ikakukosti.
Kwa maana ukachumia kivulini ukalia juani.
Haipo hiyo. Mimi nichumie juani nilie kivulini kwa sababu namshukuru Mwenyezi Mungu nina mikono na viungo vyote. Kwa hiyo naweza kupambana kwa hali yoyote, nitafanya kazi yoyote ile, nitapata riziki. Alafu baadaye nitakaa ndani na familia yangu, nitakula ninachokitaka kwa sababu ya nguvu yangu. Lakini siwezi eti nikachumia kivulini alafu nikalia juani. Hicho kitu siwezi kukubali.
Ikatokea mtu akasema kwamba mimi nataka wewe ulie kivulini na uchumie kivulini, kila kitu nakupa na sifanyi chochote. Ulie tu kivulini na uchumie kivulini basi. Yeye ndicho anachotaka.
Haina malipo. Maana mtu anaweza kukwambia lia kivulini, chumia kivulini, lia kivulini. Lakini kuna jinsi yeye unamfaidisha. Anakupa vyote, lakini na yeye unamfaidisha kwa upande wa pili, ndio maana anakupa. Kwa mtu hawezi tu kukwambia tu hivi from nowhere aje akakwambia bwana fulani mimi nataka nakupa hela, nakupa kila kitu, nataka tu ukae hapo, wewe unakula tu. Kwa nini akwambie tu hivyo? Yeye nani?
Sasa maana ya kivuli ni nini sasa?
Ana mpango gani? Maana kivulini si ndo kama hivyo jamani. Kivulini kwa uelewa wangu. Sio kwamba kivulini basi ukae tofauti na kwenye jua ukae kivulini. Kivulini ni kwamba katika harakati zako unazozunguka siku zote za maisha, kuna siku moja, labda mfano nitolee, mimi kila siku nakula dagaa, si ndio? Katika utafutaji wangu kipato changu kidogo sana, lakini siku moja nikaja nikapata kipato kikubwa kutokana na harakati zangu za kazi. Nikikaa sitakula dagaa tena,
Unakula nini?
kula kuku, nitakula nyama, nitakula kile kitu moyo unapenda. Hiyo ndio kulia kivulini, lakini sio kwamba nitoke juani nikae hapa nilie kivulini.
Kwa hiyo kumbe dagaa ni na nini ni za juani, sio za kivulini. Watu wa kivulini hawali dagaa.
Hapana. Lazima ale. Lazima ule. Huwezi kuacha asili yako tu kwa kuwa una pesa au labda maisha yashabadilika. Utakula tu. Na maana hata iweje mlenda sijui ni vote ule, kwa sababu ndo asili yako.
Nina swali moja. Mikoa yote ya Tanzania unahisi ni mkoa gani ambao unaweza ukalia kivulini?
Tanga.
Au wewe kwa sababu wa Tanga?
Tanga kuna kivuli kikubwa eh?
Sana. Kuzuri. Sio kivuli tu, kuzuri. Kwa hata kama ndo ushafight sana kwa maisha huko, mwisho wa siku ukaja ukafanikiwa kwa uwezo wake Mola, kule ni panafaa kabisa, unakula bata, unakula maisha, unalia kivulini kama mnavyosema. Tanga, milimani huko.
Dar es Salaam jua ni kali sana. Kwa maana
Hakuna pa kuemea.
kwa hiyo lazima ukimbilie Tanga kwanza kula kivulini.
Yes.
E bwana sisi tunataka uambie neno moja. Wahenga walikosea nini kusema mchumia juani hulia kivulini?
Walikosea nini? Kwa mimi walikosea, kwa uelewa wangu walikosea kusema mchumia juani aliye kivulini kwa sababu sijui, lakini kama nina idea sana, mbona kasielewi kabisa, ila anasema tu zee ninavyoona mimi. Wamesema hivyo, ina maana kwa wote, si ndio? Kwamba kila binadamu lazima katika harakati za maisha ipo siku moja atachumia juani, mwisho wa siku atalia kivulini. Lakini kama hivyo tunavyosema kwamba kuna wengine hawachumii juani na wala yani wewe muda wote wao wanachumia kivulini, wanalia kivulini. Kwa hiyo mimi No, kipengele walichokikosea hapo, kipengele walichokikosea wao wamejumuisha wote. Yaani ina maana wote katika msemo wao wamebeba kwamba wote watakuwa wanatafuta kwa shida afu watakula kwa raha. Hivyo mimi ndio.
Hayo ndio makosa ya wahenga. Kwa hiyo wahenga ilibidi wafikirie na hawa watu wanaokaba, wanaofanya wizi, wengine wanaochumia kivulini, ilibidi wawatungie na nili yao nyingine, si ndio?
Kabisa.
Ingekuwa wewe ndio mhenga sasa. Tumekupa peni na daftari. Tupe ya kwako ya wale wanaokaba na kufanya wizi na kulia kivulini.
Mama. Oye. Ya kwangu. Yaani nikanushe.
Sio kukanusha, lakini tufanye kama unaongeza kakipengele.
Yaani kwa mimi naweza nikasema mchumia juani ulia kivulini kwa mtafutaji.
Bwana, tunashukuru sana. Sasa kwa kuwa wewe ni Mtanga, ningependa uwape salamu wanatanga wenzako. Na kiufupi, kwa kuwa tuko Dar es Salaam jua ni kali, waambie wana Dar es Salaam jinsi gani Tanga ilivyo nzuri. Na wale ambao hawaifahamu Tanga vizuri, waifahamu
Mimi sina cha kusema zaidi ya kusema kuwa tunawakaribisha Tanga kwa sababu ni mji ambao uko vizuri kiufupi, una mandhari nzuri. Kwa hiyo kwa yoyote atakayeona Dar es Salaam inamshinda, tunamkaribisha kwetu Tanga.
Tanga.
Ya
Hivi Tanga mna vitu gani tofauti tofauti ambacho kinawatofautisha na watu wengine?
Tanga kuna kitu gani tofauti kinachotofautisha na watu wengine au na mikoa mingine?
Na mikoa mingine kwa maana yake, najua umenielewa.
Kwanza kule naweza nikasema, si unajua Tanga kuna ile milima ya Usambara eh? Kuna milima mirefu mizuri, alafu kuna maporomoko mengi ya maji. Kwa hivyo yani kuna hali ya hewa ya kitofauti tofauti, si unanielewa? Alafu unaweza kukuta hayo milimani juu kabisa kule kuna nyumba, watu wanaishi juu kwenye milima. Kwa kuna sehemu nyingine hawawezi ishi kule juu kwenye milimani, lakini si kwetu tunaishi. Kwa hiyo huo ndio tofauti.
Nasikia Tanga mna sifa moja ambayo mnasifika nayo kwamba nyie bwana kwenye mahusiano nyie ni watu hatari sana, tofauti na mikoa mingine. Ni kweli hili?
Ah, kabisa.
Najua haswa.
Unaambiwa Tanga raha, afu ni mji wa mahaba. Kwa kila kitu kule kipo, nyie tu.
Bwana wahenga, leo tulikuwa tuna huyu bidada ametupa wahenga tunachokihitaji, lakini pia ametuambia jinsi gani Tanga ilivyo vyema na nzuri. Bwana mchumia juani hulia kivulini. Hatuitamatishi sasa hivi, bado tunaendelea. Tukasikilize wengine.